Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Watukufu Islam, Nauf aliendelea kupata maneno mazuri kutoka kwa Ali bin Abi Talib. Alipoenda pale katika Masjid al-Kufa, akamuomba Ali bin Abi Talib ampe mawaidha. Miongoni mwa maneno ambayo Ali bin Abi Talib alimwambiaje? Thumma qala ya Naufu kadhaba man za'ama annahu wulida min halalin wa huwa ya'kulu luhuma nnasi bilghiba. La ilaha illa Allah. Amezungumza uongo yule ambaye kwamba anadai amezaliwa katika uhalali, ile hali ambayo anazungumza watu kwa ghiba. Ghiba ni nini? Watukufu wa Islamu, ghiba ni kuzungumza aibu za mwenzio hali ya kuwa yeye hayupo. Hiyo ndiyo ghiba. Unapofanya hivyo, ukae ukitambua unakula nyama za watu, unakula nyama za watu. Kwa hivyo ni jambo ambalo alipewa mawaidha Nauf kutoka kwa Ali bin Abi Talib. Akaendelea kumwambia, akamwambiaje? Wakadhaba man zama annahu wulida min halalin wa huwa yubghidhuni wa yubghidhu al-a'immata min wuldi. Ameongea uongo tena. Hapa ndio pazuri watukufu Islam, tusikilizane vizuri. Amezungumza uongo yule ambaye kwamba anadai kazaliwa katika uhalali, ile hali ambayo kwamba anamuudhi Ali bin Abi Talib. Yubghidhuni, ananiudhi, anamuudhi Ali bin Abi Talib. Lakini sio Ali bin Abi Talib peke yake tu, bali anaudhi na kizazi cha Mtume, anamuudhi Hasan wal Husain, anawaudhi maimamu, anawaudhi wajukuu wa Mtume, anamuudhi mtoto wa Mtume Fatima Zahra, anawaudhi wajukuu wa Mtume. Ameongea uongo yule ambaye anadai amezaliwa katika uhalali, ile hali ambayo kwamba anamuudhi Ali bin Abi Talib. Watukufu Islam, Ali bin Abi Talib kapata maudhi makubwa sana kipindi cha Muawiya. Ali bin Abi Talib amelaaniwa miaka isiyopungua 80, mpaka watu wengine wakawa wanamjua Ali bin Abi Talib sio Muislamu, ni kafiri, wanamlaani kwenye mimbari za Ijumaa miaka 80. Na ndio maana mkiwaona ndugu zetu Mashia wamemchukua Ali bin Abi Talib wakamweka katika adhana, ni miongoni mwa falsafa ambazo zilisababisha watu kumjua Ali bin Abi Talib kwamba ni Muislamu, sio kafiri kama watu walivyotambua. Miaka 80 sana lu'ina Ali bin Abi Talib, alilaaniwa Ali bin Abi Talib. Kwa hivyo Mashia kumweka Ali katika adhana, ashhadu anna aliyan waliyullah, walikuwa wanamtangaza kwamba Ali bin Abi Talib jamani ni Muislamu, kazaliwa katika Al-Kaaba, amelelewa na Bwana Mtume Muhammad, malezi yote, elimu aliyokuwa nayo ni elimu ya Bwana Mtume Muhammad. Ana madinatul ilmi wa aliyun babuha, ni hadithi ambayo inakubalika pande zote mbili. Mimi ndio mji wa elimu na Ali ndio mlango wake. Faman arada alilma faliyatiha min babiha, mwenye kuitaka elimu basi apitie katika mlango wake, ambaye mlango wa elimu ni Ali bin Abi Talib. Pande zote mbili zinafahamu ya kwamba Ali bin Abi Talib ndiyo swahaba pekee mwenye elimu kuliko maswahaba wowote, lakini watu walikuja wakamuudhi Ali bin Abi Talib. Kwa hivyo amezungumza uongo yule ambaye anadai kazaliwa katika uhalali, ile hali ambayo kwamba anamuudhi Ali bin Abi Talib na anawaudhi maimamu. Watukufu Islamu, hii ni mada ndefu tukisema tuizungumzie, lakini vile vile amezungumza uongo man zama annahu wulida min halalin wa huwa yuhibbu zina. Amezungumza uongo yule ambaye anadai kazaliwa katika uhalali hali ya kuwa anapenda kufanya zinaa. Watu siku hizi zinaa wameifanya ni kitu kidogo na ni kitu cha kawaida. Mtu anazini alafu anajitangaza katika mitandao ya kijamii. Mtu anazini alafu anajitangaza katika sehemu za aina tofauti. Kwa hivyo amezungumza uongo yule ambaye kwamba anadai kazaliwa katika uhalali hali ya kuwa anazini. Wakadhaba man zama annahu ya'rifu llaha wa huwa mujtari'u ala maasi llah.
Kulla yaumin wa lailatin, na amezungumza uongo yule mtu ambaye anadai kazaliwa katika uhalali, ile hali ambayo anamuasi Mwenyezi Mungu, amebobea katika maasi kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kila siku na kwa kila usiku. Watukufu wa Islam, maneno mazuri haya kutoka kwa Ali bin Abi Talib kipindi alipomuhusia Nauf, walhamdulillahi rabbil alamin.